Studio za Kasibante.
Nakushukuru sana kaka Richard. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa na niko tayari kwa lolote.
Kwa lolote. Hebu tuanzie hapa ambapo watu wengi wanataka kupajua.
Ndio.
We ni nani? Ni mtu akikuuliza we ni nani, yani historia yako kwa ufupi pale Kagondo ikoje?
Mimi historia yangu kwa ufupi, kwanza ni mwananchi, ni mkaazi, sio mpangaji.
Ndio.
Ninaishi kata ya Kagondo. Nimeishi pale kwa miaka takriban 6 kama mwananchi,
Ndio.
lakini nimekaa pale kwa kujipambanua kama kiongozi.
Ndio.
Nimeshiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii pale Kagondo. Nimeshiriki kikamilifu kuimarisha Chama cha Mapinduzi pale Kagondo. Kwa hiyo ninashiriki katika shughuli za kijamii kama mwananchi wa pale Kagondo. Kwa ufupi, nimejipambanua kama kiongozi.
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme wana Kagondo wasiwe na wasiwasi na wewe. Wewe ni mkazi wa Kagondo.
Mimi ni mkazi wa Kagondo, sio kwa kupanga na sina mpango wa kuhama pale. Kwa hiyo wasipate shaka, waendelee kuamini kwamba mimi ni mkazi wa pale.
Kuna propaganda nyingi ambazo zimekuwa zikisemwa juu yako kwamba sio mkazi, ni mtu wa kuhamia, ni mtu sijui wa kufanyaje.
Ndio.
Kwa hiyo hili unaliweka vizuri kwamba we ni mkazi wa pale na tayari umeshakuwa na makazi ya kudumu.
Ndio, nina makazi ya kudumu pale, ninaishi Kagondo Kaifo, jirani kabisa na mheshimiwa mwenyekiti wetu Comrade Zachwa.
Aha.
Ukipanda pale njia ya Mayawa kuna barabara inaitwa Juhudi pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ukinyoosha na ile barabara unaenda moja kwa moja ninapokaa mimi, na nyumba yangu ni mtaa wa Jitegemee, nyumba nambari 1. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo wana Kagondo bwana, msiwe na hofu.
wasipate shaka. Mimi ni mkazi wa kudumu.
Kwa sababu kuna propaganda nyingi zilikuwa zikipigwa hapa. Nadhani wewe utakuwa umeshazisikia.
Hizo propaganda nimeshazisikia, lakini ndiyo siasa yenyewe.
Ndio. Ndio siasa yenyewe.
Mpinzani anatafuta mahali pa kukushikia.
Ndio. Kagondo ni kama kwenye CCM wanasema yatima.
Ndio.
Ni CCM wanasema yatima kwa sababu kama hawana mtu sehemu, wao wanasema ni kata yatima.
Ndio. Ni kata ya timu.
Wewe unakwenda pale sasa kama mgombea au mtiania kupitia CCM.
Ndio.
Umebaini machangamoto zipi ambazo aliyekuwepo hakushughulika nazo haraka?
Ndio. Jambo la kwanza mimi ninaloweza kulibaini kama fursa kwangu ni kwamba kata ya Kagondo inahitaji kiongozi mwenye aina ya ushirikishaji, mwenye uwezo wa kushirikisha jamii, uwezo wa kushirikisha wadau na kuwashirikisha wananchi ili kuleta maendeleo.
Ndio.
Kwa mfano, tuna baadhi ya maeneo sisi Kagondo
Ndio.
hayaunganikani, hayaingiliani.
Ndio.
Yaani kuna changamoto ya miundombinu ya vidaraja vidogo vidogo vidogo.
Sawa.
Kwa mfano Loliondo, kuna baadhi ya maeneo nimeenda nimekuta mitaa kwa mitaa haiingiliani. Kwa mfano kuna maeneo Kiamzinga, Nyakaziba na maeneo mengine unakuta kuna changamoto ya vidaraja vidogo vidogo vya kuunganisha maeneo baina yao wananchi.
Ndio.
Sasa hizi changamoto kiukweli zipo kwenye mpango wa serikali, miundombinu sio mizuri, lakini utatuzi wake huu kuna namna unahitaji ushirikishaji wa wananchi kuweka nguvu zao, ushirikishaji wa wadau, ili hata serikali inapoendelea kutekeleza mambo mengine makubwa, haya madogo yapate aina ya kiongozi mwenye uwezo wa kuwashirikisha wadau na wananchi ambaye ni Acton Jason Ronkomes.
Kwa hiyo kwa kifupi miundombinu sio mizuri. Naam. Ndio. Mwenyekiti karibu sana. Mwenyekiti karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Naona umeambatana kijana wako. Una kijana mdogo sana kwenye jimbo lako bwana.
Kama unajua sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunakwenda na vijana pia.
Okay.
Vijana unajua ndio wachapakazi, ndio wapambanaji.
Ndio.
Kijana huyu yuko vizuri sana, na ukiangalia mimi pale nilihamia Kagondo kipindi si kirefu, na sasa nimeshaweka makazi na familia yangu yote iko pale, na ukizingatia kwamba hasa ndugu zangu, japokuwa mimi siishi pale, lakini mimi pale napaona Kagondo ni nyumbani, na kwa namna ambayo ilivyo, hata mama yangu mimi pale na shamba kabisa alizika pale Kagondo.
Yeah. Okay. Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi naiona ndio kama nyumbani pale pale Kagondo.
Mwenyekiti, unapokwenda kwenye uchaguzi, ile kata toka alivyotoka aliyekuwa mwana CCM pale ana Dr.
Ndiyo.
Anatoli Amani, miaka 5 imekwenda.
Kwenda upinzani na ni kama kata ina changamoto nyingi. Kijana huyu mlitafakari vipi kuona anaweza kaipeleka mchaka mchaka pale?
Unajua, kwanza sisi wagombea wanakuwa ni wengi, lakini ukilinganisha tabia za huyu kijana na namna ambavyo ameishi na wananchi aliokaa nao, kwa kweli ilitupa moyo kwamba huyu kijana ndiyo kijana pekee ambaye anaweza kaifanya Kagondo ikarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ukizingatia kwamba Kagondo wahamiaji ni wengi, kwa sababu of course ilikuwa ina eneo kubwa na watu ni kata inakuwa.
Ni kama kata inayokuwa. Ndiyo.
Kwa hiyo watu wengi sana wamehamia Kagondo, ni wengi mara mbili ya wakazi waliokuwepo. Kwa hiyo Kagondo inakwenda kubadilika, kwa sababu ukiangalia ili Kagondo yetu ikue, inaipashwa kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa si mwingine ambaye ataweza kusaidia kuangalia, kwa sababu ni kijana ambaye ana nidhamu, anatumika, bado kijana ndo fresh, ndo vijana ambao wapo wa sasa hivi wakumwagiza,
Ndiyo. Wanakimbizana, wana utu.
Mchaka mchaka yani.
wakimwambia nenda uangalie mtaro, nenda kaangalie hiki, na ni vijana ambao wameenda na shule pia. Basi kwa hiyo ninaamini wana Kagondo wasifanye kosa, kwa sababu ili Kagondo yetu iendelee kupata maendeleo lazima ingie kwenye cheni, na tuwaombe wana Kagondo, wakati umefika sawa wa kusema kwamba sasa warudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, wampigie bwana kijana wetu huyu, akishe kwamba awe diwani aweze kuwakilisha matatizo yaliyo mengi ndani ya Kagondo.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kipindi kilichopita nadhani mnafahamu tulipambana, lakini pale Kagondo tukafeli.
Ndio. Yeah.
Na 2020 tulifeli pale, lakini kwa kura kidogo sana.
Mwaka 2020. Yeah.
Lakini kwa namna moja ambayo ilivyo na mshikamano uliopo Kagondo sasa hivi, ninaamini kabisa kwamba Kagondo inarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Lakini ukilinganisha na mambo ambayo yameshafanyika kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu mpaka sasa hivi wana imani na Mheshimiwa Rais, wana imani pamoja na viongozi wetu.
Ndio.
Na sisi sasa Kagondo ile ukiangalia pale yameshajengwa mashule na kuna shule kubwa sana inajengwa pale Kagondo, kuhakikisha wana asa hususan wana Kagondo wote hawahangaiki tena kupeleka shuleni watoto kwenda inakwenda kuishi.
Ndio.
Nadhani sasa hivi tumebakiza nani sehemu ndogo sana.
Asante.
Kwa hiyo ile shule ni ya mabilioni ya hela ambayo mheshimiwa, pamoja kwamba ili watu wajue kwamba walifanya makosa kuchagua upinzani.
Ndio.
Na sasa hivi kama huyu kijana anaingia, naamini Kagondo yote itafika mara barabara zitaongezeka, shughuli za wananchi za mikopo, vijana waweze kupata mikopo mle Kagondo.
Ndio. Ndio.
Na mimi kwa sababu niko pale nitahakikisha kwamba namsaidia kijana wetu kwa kuhakikisha kwamba Kagondo inasonga mbele. Ndio.
Okta.
Kagondo ina changamoto ya barabara nyingi sana, na huko na mwenyekiti hapa na yeye ameizungumzia. Endapo utapata ridhaa wewe kuhusiana na ile Kagondo, kitu ambacho utaanza, kwa sababu kuna mashule kama amesema mkurugenzi, lakini pia kuna zahanati pia nazo ni changamoto pale, lakini pia kuna barabara.
Ndio.
Endapo Mungu akikusaidia ukapata ridhaa ukaingia pale manispaa, kitu gani ambacho unakiona hiki ni cha kwanza endapo nitapata ridhaa ya kuingia pale manispaa halmashauri pale nikaingia kwenye baraza la madiwani nitalia na hiki ndio kilio changu cha kwanza?
Sawa, kwanza nikurekebishe tena. Mimi ni Acton.
Acton,
Acton.
Mimi ni Acton Jason Rwankomezi.
Acton. Gomez.
Basi nitakuita Rwankomezi.
Niite Rwankomezi.
Rwankomezi.
Acton.
Ndio.
Mimi nimelikariri.
Acton.
Sasa likariri, usilikosee tena.
Rwankomezi. Rwankomezi.
Sasa ndugu zangu,
Ndio.
sisi kata ya Kagondo tumeongozwa na upinzani kwa muda mrefu. Na jambo moja nataka niungane na mwenyekiti ni kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba katikati ya wimbi la uongozi wa upinzani katika kata yetu amejitahidi kuchip in yeye pamoja na mbunge wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwepo wakati ule Advocate Steven Byabato.
Sawa.
Wamejitahidi kuchip in kutatua baadhi ya changamoto zilizokuwa zikiwakabili wananchi wa Kagondo, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya umeme katika baadhi ya maeneo ya Loliondo.
Sawa.
Sasa hapa nataka nipaweke wazi kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani iliyoundwa mwaka 2020 ndicho kilicholeta umeme katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Loliondo, Nyarugongwe, Kishara pamoja na Kyakairabo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili narudisha credit kwa Dr. Samia.
Lakini sasa mimi ninapokwenda kwenye council kwa nafasi hii kama diwani, kipaumbele changu kikubwa ni kuhakikisha yale maono ya wananchi wa kata ya Kagondo yanatimia. Sasa kipaumbele kikubwa, tuna changamoto kubwa ya barabara. Barabara mitaa yote
Ni kilio cha muda mrefu,
ni kilio cha muda mrefu. Mitaa yote
Ina maana ni kama Kagondo haijafumuliwa.
Haijafumuliwa, hatuna mawasiliano mazuri. Kwa hiyo sasa mimi nataka kwanza wananchi wanitume na ikiwezekana waniite kibarabara na kwenda kulia na miundombinu ya barabara katika maeneo yetu. Lakini pia tunayo changamoto ya zahanati.
Ndio.
Sisi kata ya Kagondo hatuna zahanati hata moja.
Ndio.
Tunatumia zahanati jirani. Sasa tayari mchakato umeshaanza. Sasa mimi ninapokwenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ya Kagondo, ninakwenda kusimama kuhakikisha ujenzi wa zahanati ile unakwenda kwa kasi na kukamilika ndani ya miaka 5. Na sina shaka chama changu kupitia mwenyekiti wetu wataniunga mkono ili kuhakikisha kiu ya wananchi wa kata ya Kagondo ya kuirudisha kata yao kwenye Chama cha Mapinduzi inatimia. Lakini jambo la tatu, ninakwenda kusimama kuhakikisha ujenzi wa shule ya msingi unakamilika.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna shule moja ya Kiteyagwa.
Ndio.
Na kama tulivyosikia kata ya Kagondo inakuwa kwa kasi. Kwa hivyo na wananchi na watoto wanaozaliwa ni wengi. Sasa shule yetu ya Kiteyagwa imejaa sana. Imekuwa congested kiasi kwamba wananchi hawapati huduma inayostahili. Lakini pia miundombinu ya kuwafikisha wananchi shuleni kwao. Najua Kagondo pale tuna main road inakwenda mpaka Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo kuna magari mengi yanayopita pale. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata ajali kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunatamani tuwe na shule pia katika maeneo ya kule Ruazi Karuguru ili tupunguze watoto wetu kwenda kwenye main road kufuata shule ya Kiteyagwa. Kwa hiyo hiki nacho ni kilio kikubwa cha wananchi. Kwa hiyo sasa mimi nakwenda kulia na haya yote. Kwenda kulia na haya yote.
Na bahati nzuri kwenye ilani
Bahati nzuri kwenye ilani haya mambo yameainishwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwenda kusimama kujenga hoja na kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kuyasimamia. Kwa sababu sina shaka chama chetu sasa kimejipanga kwenda kuyakabili haya kipekee kwenye maeneo yetu ya kata ya Kagondo.
Okay. Na ukiangalia ile kata kama tulivyotangulia kusema inakuwa.
Ndio.
Na inakuwa kwa kasi sana. Ukiangalia kule juu bado watu wana uhitaji wa vitu vingi, na hapa hujazungumzia hata huduma ya maji.
Ndio.
Bado watu wana changamoto ya maji.
Ndio.
Utawezeshaje mtandao kumfikia kila mmoja?
Sasa mimi kazi yangu ni kwenda kujenga hoja na kusimamia.
Ndio. Ndio.
Na mpaka nimeamua kugombea nimeisha baini changamoto pia za maji zilizopo. Of course ni maeneo machache ya Kagondo.
Ndio.
Tuna maeneo ya Kishara, Kyakairabwa, na baadhi ya maeneo ya Karuguru na Loliondo.
Ndio.
Ndio maeneo yenye tuko na changamoto za maji.
Ndio, ndio.
Sasa haya mambo mengine ninakwenda kufanya kazi kwa kuhusiana na viongozi wa BUWASA. Najua haya mambo yako kwenye mipango yao.
Ndio.
Na yapo kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi ninaposimama kama kiongozi ninayetokana na Chama cha Mapinduzi na nimeshasema nina uwezo mkubwa wa kuunganisha, kazi yangu kubwa ni kwenda kufanya lobbying, kuhakikisha hawa viongozi wa BUWASA wa TARURA wanakwenda kufanya kazi yao ili kutatua changamoto ya wananchi wetu wakati ya Kagondo.
Hocton, Acton.
Ndio.
Yeah, nimeipatia. Kuna mtu amenitumia kabisa na message usikosee tena. Sasa huyu anaitwa Acton Justin Lwankomezi. Ile ukiangalia Kagondo.
Ndio.
Na ukaangalia wewe na umri ulionao.
Ndio.
Wapo watu ambao wanaweza wakatumia udogo wako wakasema haujakomaa kisiasa.
Ndio.
Na inaweza ikawa changamoto kwako.
Ndio.
Unawaaminisha vipi kwamba utaweza kuiongoza Kagondo kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata?
Kaka Richard, mimi naomba wananchi wa Kagondo waniamini. Mimi ni kiongozi.
Ndio.
Na kabla ya kuwa kugombea udiwani kata ya Kagondo, nimekuwa afisa utumishi manispaa ya Bukoba.
Ndio. Oho. Hebu wakati unaenda kueleza hiyo.
Ndio.
Kwa elimu yako, level yako ya elimu ni?
Mimi level yangu ya elimu ni degree.
Kwa hiyo wanakwenda kupata msomi. Profession yako ni utumishi.
Ni utumishi.
Kwa hiyo umekuwepo hapo kwenye manispaa.
Yaani ni kwamba sijakurupuka.
Oh.
Ili swala la utumishi kwa wananchi ndicho kipengele changu sasa.
Hebu waondoe shaka kwamba pale manispaa ulikuwa kama nani na umedumu pale kwa muda gani kwenye kazi?
Pale manispaa nimefanya kazi kama afisa utumishi
Ndio.
Yes.
kwa miezi 6.
Okay.
Nikahama nikaenda manispaa ya Kinondoni nikafanya utumishi kwa miezi 6.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kazi kama mtumishi kwa mwaka mmoja wa umma.
Tena wahuma. Haya, tuendelee pale tulipoishia.
Unajua mengi.
Kwa hiyo masuala ya kuwatumikia wananchi ndiyo professional yangu, ndilo eneo langu.
Wananchi wa ndio. Okay.
Kwa hiyo naomba wananchi wa kata ya Kagondo waniamini. Umri wangu sio kigezo, nina uwezo wa kusimama, kueleza na kujenga hoja ili wananchi wa kata ya Kagondo waletewe maendeleo. Wasinitilie shaka, zaidi zaidi wanitume tu niende kuchapa kazi, kwa sababu umri wangu huu ndio wa kuchapa kazi.
Ndio. Okay, mwenyekiti, kuna kitu nataka kuongeza kwa bwana Acton?
Labda nitaongeza kwa Acton, alafu mimi nije niseme mambo yangu tu niweze kupenda. Unajua wembamba sio kosa. Unajua mtu anaposema Acton ni mtoto au kijana mdogo, unajua kwanza mtu akishafikisha umri wa miaka 18 tayari umeshaingizwa kwenye utu uzima.
Ni mtu mzima.
Ni sahihi.
Sasa Acton ameshakuwa na familia.
Naam.
Mimi nasema hivi, Acton sio mnene.
Okay.
Na unene sio akili. Unajua unaweza ukawa mnene nini na nini, ukawa mrefu, ndio
Au ukawa mrefu.
Lakini ukawa hamna kitu.
Ndio.
ukawa mna kitu. Sawa. Kwa hiyo mimi hiyo mtu anayelijaji la kwamba Acton ni mtoto mdogo sijui nini na nini kijana, unataka tena nikwambie sasa hivi vijana sawa ndio wamebukua, unaona madigrii yao, wametoka shule, wamesoma, ni wepesi kujenga hoja, ni wepesi wa kuelewa, ni wepesi wa kutumwa, ni wepesi wa kusimamia jambo.
Ndio. Ya. Ya. Ndio. Naam. Ya. Ukusimamia jambo pia.
Sasa na wakati mwingine tunapopata ndani ya Chama cha Mapinduzi tukapata hata vijana wanaoibukia ni vizuri sana. Kwa hiyo ninaamini tena Acton atakuja kuwa msaidizi hata kujenga mawazo kwa madiwani wenzake, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye ametoka shule. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba Acton ni vizuri sana kumtumia na pale, na ndio maana sasa kama chama tuliona Acton anaweza. Na kwa sasa hivi kulingana kwamba miradi kama alivyokuwa anaeleza ili kuhusu mambo ya barabara, mambo ya nini.
Ndio. Bara, shule,
Shule,
Sasa
afya.
zahanati hizo.
sisi tunasema mradi
Ombazi
ombazi
Bagobendwa.
gwagobendwa.
Wagobendwa
kwa sasa dawa imepata nini? Labda sema mkunaji wanavyosema.
Ugonjwa umepata dawa.
Dawa.
Imepata dawa.
au upele umempata mkunaji.
Sasa upele umepata mkunaji. Sasa ukilinganisha kwamba sasa hivi sisi pesa nyingi mama anazileta, lakini tulikuwa tunafikiri labda tukipata mtu kama engineer Johnston akishirikiana na Acton pale Kagondo pale kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika, kwa sababu pale Kagondo engineer anajua mambo ya kusimamia barabara, lakini ana mahusiano mazuri na wakandarasi, anajua akitumia taaluma yake kama engineer ambaye yeye ndio shughuli yake, mimi ninaamini tutakuwa tumefaidika pakubwa kuliko umeona, kwa sababu ukiangalia pale Kagondo kweli haya mambo mengine yaliyokuwepo sasa hivi yanaisha.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa hivi tunakwenda na kitu kipya. Kitu kipya sasa, wakati huu pia umekuja unaingia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sasa Kagondo inatoka kwenye upinzani, na niwaombe wana Kagondo na mimi nikiwemo, wakipe kura Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi. Na.
Sahihi.
Na sasa hivi sisi hatuhangaiki kwamba ushindi. Ushindi huo tumeshaupata. Hawa hatuna
Jana ulisema kwenye mkutano wa Kibeta, ukasema tunachogombana nacho sasa hivi sio ushindi, tunataka kuongoza kwenye kura.
Sisi tunachokitafuta kwenye wilaya yetu, tunatamani na ninatamani kuambia wana Bukoba wenye wilaya yetu ya Bukoba mjini, tunajua huku wilaya zipo ni nyingi, Tunatamani tungeliongoza kwenye ushindi, kwamba tunahakikisha kwamba Mama Samia tumempa kura 100%, tumempa 100% nani yule nani
Ndio.
Engineer Johnston.
Engineer Johnson?
Engineer Johnston,
Naam.
Johnston.
tumeweza kumpa madiwani wetu, tumewapa asilimia kubwa sana nyingi 100. Kwa sababu gani? Sisi tunawatia, unajua nikwambie, hata unajua wakati mpiga ngoma au mcheza ngoma kwa mfano sisi ambao tumeandaa mambo ya starehe tunaandaa vitu, ukipiga ngoma wewe mtazamaji Unapashwa upige makofi ili yule mpiga ngoma apate nguvu, yule mchezaji yule, si ndio bwana, apate nguvu ya kucheza,
Apate nguvu ya kucheza.
Yeah.
si ndio? Yule mpigaji ukipiga makofi ngoma itapigwa zaidi. Umeona? Ina maana wewe unamuongezea nguvu, naona sasa hawa watu wana imani na mimi, wananipenda, ninachokifanya kiko sahihi.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ili sisi tuweze kupata maendeleo. Wakiingiza mambo, najua imekuwa sijui nini, wengine wanasema sijui nini, vijana peleka hivi, tunapoteza. Lini Bukoba sisi tutakaa kwenye umaskini mpaka lini? Kura yako wewe unataka kujenga mji wa Bukoba, kwani unataka kutengeneza legacy ya mbele, kwa sababu sisi tutakuwepo, watakuja vijana wengine wajao na wengine na wengine, na sisi tuingie kwenye kitabu cha kwamba watutoe kwenye umaskini. Sasa tukiendelea kukaa haya, unaona, oh, nasema hivi, labda niseme wengine wanasema chama, sisi ni chama tumeikuta. Chama cha Mapinduzi walio wengi tumeikuta, si ndio bwana? Imeasisiwa na Mwalimu Nyerere, ni chombo kikubwa sana Chama cha Mapinduzi.
Ni chama likubwa hili.
Naona ni chama ambacho watu wanaona kwamba ndio kitatuletea amani katika nchi hii, ndio kitaleta maendeleo katika nchi hii, na ukiangalia na maendeleo bado yanakuja.
Sawa.
Kwa hiyo ni swala moja la msingi sisi, mimi kila siku nasisitiza, ningeliomba sana wana Bukoba, wana jimbo letu la Bukoba mjini, wahakikisheni kwamba wanakipigia kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu unaposema mimi naenda Kagera, korido makao makuu ya Kagera ni Bukoba.
Ndio.
Ndio maana mkuu wa mkoa yuko hapa, watendaji wote wa serikali wako hapa.
Yeah.
Sasa sisi tunashindwa kumpigia kura Mama Samia tukampa kura za kishindo. Na sasa mama, nadhani karibuni kwenye tarehe 29 tarehe ngapi mama anakuja hapa
29 mbali huko mwezi ujao.
mwezi ujao.
Ngoja tusubiri ratiba itakayotoka na.
Sawa, tunasubiri ratiba ndio, si ndio bwana? Lakini ninaamini sawa, wajitokeze watu, tusubiri kwamba nimeangalia maeneo mengine kama Kigoma, kama wapi, watu wanafurika. Unaona, ina maana kura za mama zipo ni nyingi, kwa kutokana kwamba mambo aliyofanya ni makubwa na ni mazuri. Umeona? Unajua watu hawaachi kusema kama watu walimsulubu Yesu, alimsulubu Yesu, lakini alikuwa na nia nzuri.
Ndio. Yeah.
Ninataka watu wajue, wanapaswa kujua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mmoja mzuri sana, lakini ana huruma, anapenda watu, ana imani na Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tumfanyie nini? Mimi leo ningelisema nina uwezo kusema hivi leo, siwezi nikakaa hapa nikakariri vitu ambavyo vimefanyika hapa, ama vya kuonekana na visivyoonekana, si vitu vyote. Sasa hivi leo juzi imekuja meli, nimefika kwenye meli nimekagua, watu wanataka Kagera, tumefunguliwa Kagera, yani bado wanaenda kumaliza vitu vitu, watu watakuwa wanapanda. Hii ule ni utalii, si ndio bwana?
Yeah.
Angekuwa ana uwezo asingefanya, asingemalizia hii miradi. Miradi karibu yote ameimaliza. Leo ukitoka hapa, ulikuwa ukitoka hapa na gari yako kuja kufika Mwanza, unakuta foleni za magari, unashinda pale, na ukilala vibaya unaweza hata mkalala pale masaa 4 huko feri.
Feri zaidi ya masaa 4 huko feri pale.
Sasa leo ukitoka hapa unakwenda Mwanza, barabara utadhani huko unatoka Ulaya.
Hakuna unaposimama. Hakuna unaposimama.
Hakuna unaposimama. Na mimi nidhani labda barabara ikiisha, kwa sababu pale tulikuwa tunalipa pesa. Sasa hivi leo mama anasema watu wapite bure. Mimi sijawahi kuona, labda ikitoka kasema hivi watu gari unapika, unaona ni mwendo tu, unaona unatamani tu unapita ziwani unafika hivi.
Ni mwendo tu.
Ili jambo unaweza kusema hivi, mama tumpe nini? Tunachotakiwa, tunachopaswa kumpa, kwa sababu sisi ni kumpa asante. Asante yetu ni kuonyesha kwamba tumempigia kura za kishindo.
Sawa sawa.
Unaona? Leo meli hapa Bukoba tumefunguka. Meli limekuja hapa likubwa tu.
SGR inajengwa unajua mpaka Mwanza.
Sio bwana?
Hapo unatoka hapa unaenda SGR, Dar es Salaam,
Haya.
Unapanda Dar es Salaam
Dodoma, huko hapo.
Meli limekuja tu likubwa tu.
Ndio. Ndio.
Tunakaa na sisi tunakwenda kama na sisi tuko uzunguni. Sawa? Yaani na gorofa sijui tatu. Unakwenda ya chini, ya pili, na ni tofauti sehemu watu watakuwa wanapandisha, unaona kama uko Mwanza. SGR hiyo inakuja, inakaribia.
Naam.
Mambo yote makubwa makubwa, mimi na imani Mheshimiwa Rais atamaliza. Kama tungekuwa tunapaswa kuelewa Mheshimiwa Rais mambo ambayo ameyafanya Mama Samia ili ayamalize vizuri, inapaswa tumpe kura yamalizie, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nawaomba sana wana jimbo la Bukoba mjini, ukisikia wanasema lani linalia nini ile
la mgambo
La mgambo.
la mgambo linalia, amka.
jue kuna jambo.
Sisi amka tusaidie Bukoba yetu.
Sumu haijaribiwi.
Hivi ya kwenda kuambia sijui mimi nasikia wanasema sijui imekuwaje, sijui. Sasa mimi najiuliza swali. Una serikali, una mkurugenzi, una meya, una nini? Unataka kutudanganya leo, unataka tukupe ubunge. Yaani sisi watasema ni watu wa namna gani? Utaenda kumwambia nani? Kwa sababu unaenda kumwambia wewe umtaki. Sasa huyo ndio mnamtuma kwamba watakuletea maendeleo. Maendeleo yapi? Na haya maendeleo unayotaka ni kukutupia tu kwa mapenzi, kwa sababu umeona wanachokifanya hakiko sahihi. Mimi kitu ambacho nataka niwaambie, narudia kusema, kuna wengine walianza kusema unajua mwenyekiti, mimi hata angekuwa ni mtoto wangu wa kuzaa, wacha ya pembeni, nikasikia umekwenda kule, sina habari na wewe tena. Nitawaambia watu msimpe kura, kwa sababu wewe unatazama maslahi yako bila kuangalia maslahi ya wengi. Sisi wenyewe tulikuwa tuna majengo barabarani kutu.
Siku moja mwenyekiti, nikuongezee kitu hapa ambacho watu inabidi wakifahamu.
Hey. Ndio.
Wakati wa mchakato wa kumtafuta rais, wakati Magufuli anaingia madarakani, Kikwete alikuwa rafiki sana wa Lowassa.
Ndio.
Lakini Lowassa alipoenda upande wa pili akasema urafiki wangu umekwisha hapa, tunaenda kutafuta dola.
Na umeishia hapo.
Kwa hiyo na mwenyekiti, hata kama huyu alikuwa rafiki yako, urafiki umeisha isha, sasa unaenda kuitafuta dola.
Ndio maana mimi nikwambia hivi, kuna mama mmoja alikuwa ananipigia simu leo. Oh, mwenyekiti, sijui ungemleta nani, sijui. Nikamwambia wewe uliwahi kuona nashiriki vikao? Yaani watu wanazana, yani watu wanapumbazwa. Kwa hiyo watu wanapaswa kujua kwamba mtu wananchi wanaenda kumwajiri mbunge, sawa? Wanaenda kumwajiri wanamwajiri diwani,
Diwani.
Diwani, ndio.
si ndio bwana? Na vikao, si ndio bwana? Ndio vinavyoangalia. Na ubunge au diwani hakuna mwenye nayo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hakuna mlisi.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yaani mimi hapa leo, mimi si ni mwenyekiti leo, kesho wana CCM waseme mwenyekiti hapana, vikao viseme hapana, alafu mimi nikae niseme mimi unajua kwa nini angekuwa ni mimi?
Ndio. Ya.
Hivi kama uni mkate wewe unaoona mwenzako anaupata, kwani nani asiyetaka hiyo?
Ndio. Anataka kila mtu anataka.
Mimi nakumbuka wakati tunagombea mara ya kwanza walikuwa wamegombea watu 56.
Ndio.
Wote wanaotaka ubunge ule, lakini nafasi inakuja ni moja.
Ya.
Sawa? Hapa hauongelei mtu, tunaongelea chama. Watu wanapiga mahusiano yote unayoyaona, wote tunapendana, tunaunganishwa na chama. Ndio maana unapaswa kuelewa kwamba kwa kila mtu aelewe, tunapokwenda kwenye vikao au tunapopambana, kama wewe umeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mtu, wewe kaa hivyo hivyo. Sawa. Kama umekwenda ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili, sawa, ya chama chako, kwa sababu wewe hakuna mtu anasema wewe umeingia kwenye chama kwa ajili ya chama chako, unapenda chama chako. Watu tunakutana ndani ya chama, tunapendana ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe wana CCM, sawa, tuko hapa 90%. Ndio maana tunapokuwa tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi, awe rafiki yako asiwe rafiki yako, uwe unampenda usiwe unampendi, sisi kwanza unakiangalia chama kwanza, maslahi ya chama. Maslahi ya chama ndio inakuja kuleta maendeleo. Kwa hiyo mambo ya mtu na mtu, hiyo ni swala jingine. Sisi tuko kwenye sehemu ndio maana umepitishwa, hujapitishwa, ndio maana watu wote wameamka. Unaona jana ukiangalia, mimi nilikuwa niko pale Kibeta. Nilikaa, nimekaa, watu wanaomba kura. Nikapiga hesabu, nikaona wazee wale wazee ambao wamekipigania chama zaidi ya miaka 40, miaka 50. Akina mzee nani, mzee nani,
Mzee Masabara
Mzee Masabala, naam.
akina mzee Masabara, akina mzee Mashasi, wakina nani pale, wote wako pale, wanakuja kwenye chama chao.
na Mzee Mashasi.
Tunakaaje bila kuwaruhusu wazee kama hao kuomba kura?
Kuomba kura, kusimama kuomba kura.
Nikasema hapana. Sawa. Nyie vijana wengine ambao wanasema tunaomba kura, kuna watu waliomba kura zaidi ya miaka 30 nyuma. Wakiamka asubuhi anaomba kura. Sasa leo tusiwaone kwamba vina, ndio maana nasema wazee wanapaswa kuwa na nafasi hata kwenye kuomba kura na kupewa kipaumbele maeneo husika, wana heshima zao. Kwa hiyo chama hiki chama si hakijaanza jana. Kuna vyama vimeanza jana, hii sijui ACT na miaka mingapi mimi sijui, lakini chama lipo kama unavyoona dini, umeonielewa bana. Kwa hiyo sisi kwenye chama ni hiari.
Sio ombi, ni hiari.
Ndio.
Sawa, ile hiari yako kwamba bwana mimi mwana, kama unavyoona dini, watu ukiamka mtu ashurutishwi hata kwenda kwa maneno ukasali. Unapaswa, mimi ni hiari yangu lazima niende kanisani. Sasa unasema mimi ni hiari yangu ya chama mwenyekiti, watu wanaongea vitu vya ovyo ambavyo havistahili, vinapotosha.
Wanapotosha.
Mtu anakaa pale anapotosha kitu, jambo ambalo alipo. Watu wengine hawana uwezo wa kung'amua kwamba hili ni la kupotosha, na mtu anaona kwamba ni sahihi. Sasa kwa hiyo kwa ushauri wangu, wakati mwingine hata nyie wana mitandao mnapokuwa wengine wanazungumza, wawe makini na kuzungumza kwenye mambo ya mitandao, kwa sababu ni mambo yanaharibu.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mimi niombe sisi wana CCM tushikamane, tuendelee kushikamana, tushirikiane, tukijenge chama chetu cha Mapinduzi, tuendelee chama chetu hiki kiendelee kushika dola, hao walioko madarakani kuendelee kuwasapoti. Kama kuna hoja tuzitatue ndani ya vikao, sio hatutatui kwenye, uwezi kutatua kwenye audience hoja.
Yeah.
Unapaswa tutatue wapi? Kwenye vikao, ndani ya vikao.
Ndani ya vikao.
Bwana hivi na hivi na hivi, lazima twende mbele.
Twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Kwa hiyo mimi niseme tu nakushukuru sana kijana. Kwanza mimi nikupongeze kujitokeza kwenye eneo ambalo lilikuwa lipo kwenye upinzani, ukajitokeza kama mimi nakuja kukisaidia Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Ndio.
Huo ni ujasiri. Na watu wote wanaojitokeza kwamba mimi naweza kugombea, kuchukua fomu, si ndio bwana? Unajua watu wengine akiona mtu hajapitishwa anaanza kusema sijui ni mzomee, sijui mfanye nini. Hapana, tusifanye hivyo. Hii ni hoja.
Ndio.
Hoja wakati sasa baada ya uchaguzi kuisha, sisi tuna wajibu wa kurudi kuwa kitu kimoja kwa kushirikiana. So, na umakini. Unajua wakati tunazungumza sisi wanasiasa, unaweza ukakaa unazungumza, lakini kila mtu anakutafutia engo. Yuko pale kwa kusikiliza. Hata mimi mwenyewe hapa kila mtu amekaa hapa nasikiza mzazacho akaongea nini.
Na ana rekodi na kurekodi ili apate cha.
Na ukija ukaenda tofauti na kutafutia engo, pa anakumaliza. Kwa hiyo watu kama nyie vijana, kuweni sana na mambo ya mitandao,
Ndio.
Yeah.
Sawa.
kwa sababu watu wana mitandao, wanatumia mitandao kuwamaliza watu na kusema vitu ambavyo sio. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tayari nawaambia tu hata wana mitandao, kama juzi mtu niona anazungumza kitu, yani kitu anakizungumza nikaona na watu wengine hawajui kama na mimi nawaambiaga mimi, kwa sababu mimi nasomaga naletewa, mimi sisomi mitandao, wananiletea mwenyekiti kuna hili, lakini na mimi nasema sintajibu.
Kwamba kuna hili.
Kwa hiyo kiongozi safi usijibu, si ndio? Kwa hiyo unakaa kimya, yeye mwenye madhumuni yake ayafikisha alipokuwa alipowazia. Kwa hiyo mimi zaidi niseme chama chetu ni chama kikubwa, na niwaombe kuanzia sasa watu tujiandae kuhakikisha kwamba kumpokea Mheshimiwa Rais anakuja.
Pale tarehe zitakapotangazwa.
Tumpe nguvu, si ndio bwana? Tumpe nguvu ya kukitumikia chama chetu kitaifa, lakini pia aweze kutuangalia zaidi. Mimi ningelitamani sisi tungepiga kura za kishindo. Naomba wananchi tupige kura za kishindo, tuwache mambo mengine hayapo. Sisi naomba kupitia sasa, labda kwenye redio, kama kuna mtu na mtu hawapendani, tukishamaliza sawa, mrudi huko mwanze kukwaruzana, si ndio bwana?
Yeah.
Sema nini?
Lakini sasa hivi
Mimi wewe umeniangalia vibaya, mimi nifanya hivi. Lakini sasa ni wakati
Kuwa wamoja.
wa chama kuwa pamoja.
kuwa wamoja, kushirikiana. Sisi sote tulikuwa tuko pale pale juu. Nilifurahi sana, nilikuwa na Mheshimiwa Hamison Kagasheki, alikuwa yuko pale, nadhani alikuwepo na Mzee Masabara alikuwepo pale, Mzee Mashasi walikuwepo pale, na wote waliamka, tunaimba sisi kukipigia chama, na kila mwanachama ni kupiga kura tu.
Yeah. Masabara. Mzee Mashasi pia alikuwa pale.
Sawa, sisi tunasema ni kupiga kura, sio kupiga tu kura tu, bado ni kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Unaona?
Sawa mwenyekiti. Okta.
Na
Acton.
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 Yeah,
Ndio.
Acton.
Acton.
Ndio kaka Richard.
Umemsikia mwenyekiti anawatafutia kura?
Ndio, nimemsikia na kwanza nataka nitumie fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi kwenye CCM kiongozi atokei tu from nowhere, anaamka anaamua kuwa kiongozi. Kuna mikono ya watu wengi na kupitisha kupitia kwa Mwenyezi Mungu na wewe unasonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia vikao vyetu vya kata ya Kagondo, kupitia kikao cha wilaya kinachoongozwa na wewe mwenyekiti, lakini pia kupitia halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ambayo pia mwenyekiti ni mjumbe, nataka niwashukuru sana. Mimi kwa umri wangu Walikuwa wana kigezo kimoja wapo cha kusema wasiniteue kwamba bado ni mtoto.
Ndio, ndio.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao chako nakushukuru sana na mimi kwa kuniteua na kunipa nafasi hii ya kwenda kuwatumikia wananchi wa kata ya Kagondo. Na nikutoe shaka Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninakwenda kuchapa kazi kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Najua
Kwanza kuhakikisha chama kinashinda kata ya Kagondo.
Ndio, ndio.
Ndio lengo letu la kwanza la kushika dola.
kabisa kabisa.
Namba moja.
Ninakwenda kusimama na wananchi wenzangu na viongozi wenzangu ndani ya kata ya Kagondo kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata kura za diwani, za mbunge Engineer Johnston Mutasingwa na za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kupata kura, na kwenda kuhakikisha tunachapa kazi kwa maslahi ya wananchi ili ile imani wananchi wanayokwenda kutukopesha tunaitekeleza kwa kishindo.
Okay.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nikuahidi tu kwamba tunakwenda kuchapa kazi.
Hakton, wewe ni mgombea mpya. Ina maana kwenye siasa unasema huna doa.
Ndio. Ndio.
Hivi ulivyokaa hapo ukawa na mgombea mwenzako mwingine kutoka kwenye chama kingine uliye naye ambaye alikuwepo pale, ni maswali gani ambayo unaweza ukamuuliza ambayo yanaweza yaliyosababisha kata ya Kagondo mpaka sasa hivi isifikie hatua ya kata nyingine? Yaani ni vitu gani ambavyo unaviona hakuvifanya? Yaani ni kama hakuvigusia na vilikuwa vinahitajika.
Sasa mimi kwanza sina lawama na diwani aliyekuwepo. Mimi naona amejitahidi kwa nafasi yake mpaka hapo, kwa sababu yeye ana ilani inayotekelezwa kuleta maendeleo kwa wananchi.
Mpaka hapo.
Unajua nchi yetu inavyoongozwa, nchi yetu inavyoendeshwa,
Acton, una mambo wewe. Alipofikia hapa anajitahidi kwa sababu hana ilani.
amejitahidi. Hana ilani inayomuongoza kuleta maendeleo kwa wananchi. Unajua kama hivi tupo kwenye kipindi cha uchaguzi,
Ndio, ndio.
vyama vyote vimeandaa mpango mkakati ambayo ndiyo ilani, ambayo ndiyo inakwenda kutekelezwa kwa maslahi ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Sasa chama kilichokuwepo, kilichokuwa kikiongoza nchi yetu, na ninyi mnajua, ni Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Na diwani aliyekuwepo hakuwa na mawasiliano hayo ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo mimi credit za msingi ninazotaka kuzileta hapa ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wakili Steven Byabato Mbunga aliyekuwepo wakati huyu
Yeah. Johnston Mutasingwa sasa ndo anakwenda.
ndo anakwenda ku take over. Sasa mimi nataka kuwapa credit Dr. Samia pamoja na mbunge aliyekuwepo kwa sababu kwa kawaida ni ngumu kuleta maendeleo kwenye sehemu ambapo chama hakipo, ni ngumu.
Akipo yani.
Lakini Rais Samia pamoja na mbunge aliyekuwepo wakati ule wamesimama angalau kwa uchache kuleta maendeleo, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya umeme, Loliondo na Kishara na baadhi ya maeneo ya Karuguru.
Ndio. Okay.
Hii credit mimi nampa Dr. Samia na Advocate Stephen Byabato. Sasa huyu mzee aliyekuwepo anaweza kusema yeye ndiye kaleta, mimi nampa pole kwa sababu amepambana na yeye kwenye nyakati hizo ambazo hana ilani ya kumuongoza kuleta maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nawaomba wananchi awamu hii waende kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi kwenye ilani yetu tunayokwenda kuitekeleza miaka hii 2025 mpaka 2030, haya mambo yapo kwenye mipango yetu.
Ndio, ndio. Naam. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kama kamisa wa chama ninayekwenda kusimama kwenye kata ya Kagondo ni kusimama kuhakikisha haya mambo yanaletwa kikamilifu kama yalivyoahidiwa kwenye ilani yetu.
Okay.
Mambo ya barabara, taa yote haina barabara kama nilivyosema.
Yeah.
Tuna changamoto ya barabara ya Amani Road kuelekea Kiamzinga, barabara ya Coca-Cola pamoja na Juhudi kuunganisha kwenda Karuguru.
Ndio.
Barabara nyingi bado tunayo changamoto. Barabara ya Kishara kule, yani watu wanalia na miundombinu ya barabara. Haya mambo yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio ilani ya chama kingine. Sasa mimi nakwenda kusimama kushirikiana na serikali, kushirikiana na chama changu, kushirikiana na wananchi wenzangu wa kata ya Kagondo, tunakwenda kuhakikisha hizi changamoto zote zinatatuliwa.
Mwenyekiti, nakuja kwako, nina swali. Kwenye ilani wametaja soko la Kagondo la ndizi.
Ndio. Ndio.
Hili soko unalichukuliaje? Kwa sababu Kagondo pale ni eneo ambalo mnaemea Rwamishenye.
Tunaemea Rwamishenye.
Ina maana hili soko linakwenda kuongeza chachu pale. Unawahakikishia vipi wananchi wa Kagondo kwamba soko utalisimamia linakamilika kwa wakati? Wakati tunakuja kwa mwenyekiti.
Mimi ni mkazi wa kata ya Kagondo na ninaijua changamoto ya kiuchumi inayotokana na kutokuwepo kwa soko pale.
Ndio.
Sasa mimi ninachohakikishia wananchi wanapokwenda kuchagua, wakichague Chama cha Mapinduzi kwanza. Wahakikishe wanamchagua diwani, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na diwani na Rais Dr. Samia.
Ndio.
Kwa sababu kwa kufanya hivyo wananirahisishia kazi mimi kama kijana wao diwani kwenda kuhakikisha haya mambo mengine yanafanyeje, yanatokea, ikiwa ni pamoja na hilo soko la ndizi.
Ndio. Yanatekelezwa.
Nimeisha kwenda kwenye hilo eneo, ni eneo zuri, litachochea biashara katika kata yetu ya Kagondo na litasogeza karibu huduma za maemezi katika kata yetu. Kwa hiyo niwaombe cha msingi kwanza kwa sasa wahakikishe wanakichagua Chama cha Mapinduzi.
Wahakikishe wanawachagua. Mwenyekiti, ulikuwa na neno la kuongeza?
Labda mimi nilikuwa na neno moja tu la msingi.
Ndio.
Leo wana Kahororo.
Yeah, leo mko Kahororo.
Leo tuko Kahororo.
Yeah, sisi mwiko Kahororo leo. Na tunavyozungumza kwa sasa kuna watu wako Kahororo wameshaanza nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Niwaombe wana Kahororo, wana CCM, leo twende Kahororo. Kwa sababu kule tutakuwa na mkutano mkubwa sana ambao sasa kwenda kuielezea ilani na kuhamasisha watu kupigia kura Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo wana CCM tunaposema tunashuka kwa shuka, nyumba kwa nyumba, unajua watu wanapaswa kuelezwa na kuelewa nini kimefanyika, nini tufanye.
Ndio.
Unajua nilikuwa naendelea kusema jambo moja la msingi, niwakumbushe wasikilizaji wetu.
Ndio.
Unajua mara kwa mara kila kitu kinatengenezwa katika mafiga matatu.
Yeah.
Hii kutengeneza yani kutengeneza mkakati wa mafiga mawili, sufuria unaitegeshea, sawa, wakati mwingine inakaa upande, mambo hayaendi, si ndio?
Inakaa upande.
Unakuta huyu anavutia huku, huyu anavutia huku, mambo hayafanyi nini? Hayaendi.
Hayaendi. Ndio.
Hawa wenzetu ambao wanasema wanataka uongozi, hawa wanatafuta maslahi yao wenyewe binafsi.
Ndio.
Huyu mgombea hakitaki chama, hawa alikuwa hataki, yeye anakuwa anataka maslahi yake binafsi.
Ndio.
Kwa sababu wewe ukiingia kwenye vyama vingine una ilani, una mpango.
Ndio.
Kwa sababu kila hata wewe ukiwa nyumbani kwako, hata kama unajenga unakuwa una mpango. Sasa hana mpango. Sasa mpango wa kwenda kuuliza uliza una nini na nini, ili sasa mambo yaende. Turudi kwenye mpango.
Ndio.
Naomba sana wana Kahororo wote mnaonisikiliza, wana jimbo la Bukoba mjini, lakini wana CCM wote wa mkoa wa Kagera wanaonisikiliza, Muleba wapi, tukipe chikura Chama cha Mapinduzi.
Na leo Kahororo mna ugeni.
Na leo Kahororo ugeni ni mkubwa, ni mkubwa, tuko pale pale tunapiga, yani tunavyoelekea sasa, tunaelekea kuja kuingia kwenye ile kampeni zetu zile za kidedea. Tunapoelekea.
Niliona Bakoba mlipiga juzi.
Tulipiga. So,
Hata ile ya kumaliza Mayunga pale.
Mayunga ile ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa ni shida mpaka.
Shehe ulikuwa mbele pale.
Na watu mkutano wangu nimeandaa, lazima na mimi nijidai.
Ona mbele pale kidedea kile kilipigwa sio cha kawaida.
Lakini mimi nawashukuru wana CCM. Kuna wengine unajua watu wawili watatu wanaanza kuzungumza, unajua. Watu wananithamini, wananipenda. Naona bwana. Na viongozi walioko hapa si, na ninataka niwaambie watu wao wanajua hakuna mtu ana mfasi nyuma.
Yeah.
Usije ukasema mimi ndio mimi, mimi ndio mimi, mimi chama ndio nimekiweka.
Haiwezekani.
Hapana. Tunasema ushirikiano. Unajua, ngoja nikwambie. Huyu atatoa, tunapokuwa tunatafuta kura za kila mtu ana mchango wake.
Ndio, ndio.
Kuna mtu anachanga kifedha, kuna mtu atatoa chombo fulani, kuna mtu atapangusa, kuna mtu atafunga mti, kuna mtu ataweka bango, kuna mtu anatembea nyumba kwa nyumba, kuna mtu atasema.
Yeah.
Wote hawa tunashuku, tunafanana.
Kuna mtu ana wafanyakazi wake kama wewe hapo ukasema bwana leo naitisha kikao cha wafanyakazi bwana, tarehe fulani tunakwenda, ni wangapi she?
Ndio. Ndio. Wote wana mchango. Usisimame kwamba mimi watakushangilia au watakusema watu 10, 20, 30, lakini wapiga kura ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo kila mtu mmoja wapo, kila mmoja ana mchango wake ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio, ndio.
Sio akasema mimi ni mwenyekiti, Sababu mimi ni mwenyekiti, mimi ndio nimeleta mchango. Ebo, je, aliyelala anatembea anapiga ngoma unasemaje?
Hapana.
Hana mchango?
Aliyelipa nauli yake akapanda boda akaja kwenye mkutano?
Aliyelipa nauli yake. Kuna mtu ametembea kutoka Mara, anatembea na miguu anakwenda huko, unasema huyu ana mchango.
Ya. Anao.
Kila mtu ana mchango, tena si mdogo. Inawezekana hata ukazini na wewe ambao umetumia hata pesa. Kuna mwingine ana mchango kusema mimi nimetengeneza watu wanishangilie, si ndio bwana? Naye ana mchango wake, si ndio? Sasa mimi niseme kila mwana CCM yoyote yule ambaye namuona yuko mbele ana mchango ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi hakuna mwana CCM yoyote naweza nikambeza akasema mimi nimechanga, mimi hapana, ni ushirikiano. Kwa hiyo huu ushirikiano ambao tunakwenda nao, na mimi wakati nakuwa mwenyekiti nilitengeneza ushirikiano, na ndio maana nilipenda hata nilivyorudi. Kwa hiyo mimi natamani sana uwepo ushirikiano. Ndio mambo mengi sana tunakutana nayo, lakini tunakaa kimya. Kwa hiyo tunaachia kwamba tunahitaji kukijenga chama, tuache legacy nzuri.
Ndio.
Tukisema hivi, na anasema wengine anasema oh, mwenyekiti nini na nini. Hapana, mimi kipindi changu kikifika na bado nitagombea. Mtu asije akasema mwenyekiti agombea. Sasa hivi nagombea, sawa, nitagombea kipindi changu kikifika, si ndio? Kipindi ya, mimi na
Rasmi umetangaza. Unatafuta kwanza kura za Baba Samia, za Mtasingwa na za madiwani
Za madiwani.
za madiwani
wako. Ukikamilisha hiyo hatua,
Kamate dola.
kama tena sasa ikifika,
sasa unawaambia 27.
Bado yupo.
lakini sisemi watu wasigombee. Hapana, mimi kipindi changu sasa kimeisha, si ndio?
Waje.
Mimi nigombee wapi? Hilo ni jukumu langu.
Ndio.
Yes.
Likiniambia endelea kugombea mwenyekiti, nitagombea. Kama niambia mtendaji nani sijui nani nani, chama kuna vitu vingi vya kugombea. Kwa hiyo mimi
Uongozi ni muhimu.
Ndio. Ndio.
nisiseme mimi kwa sababu ni mwenyekiti, mimi lazima niendelee kuwa mwenyekiti. Anayekuja yoyote yule kuwa mwenyekiti, unasema tunakwenda naye. Akija mimi unasema nakwenda naye. Akija fulani nakwenda naye. Ndiyo chama hicho. Chama cha kwetu kina muundo huo. Unajua vyama vya wenzetu unakuta kuna mtu alikuwa anakaa.
Ndio.
Leo usizame kwamba Mzee Kikwete hana nguvu. Mzee Kikwete bado ana nguvu.
Sana tena.
Sawa. Lakini aliondoka kwa sababu anajua kwa mujibu wa katiba.
Yeah.
Akaingia mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo mimi naweza niseme chama chetu, sawa, yoyote anayeingia anafaa. Madhara kwamba watu wamekaa vikao wamempendekeza. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Engineer Johnston Mtasingwa.
Utasi.
Mtasingwa.
Ndio muziki tunaokwenda nao sasa hivi.
Yeah.
Ni Mtasingwa na Dr.
Na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia.
Na jamani madiwani mnaonitumia, wagombea udiwani mnaonitumia message, mwenyekiti ameisha ruhusu kama unagombea kupitia Chama cha Mapinduzi, radio iko hapa.
Na madiwani. Kwamba njoo radio.
Sasa msianze kutumia mbona mmemleta Acton peke yake. Mwenyekiti alisema hapa sio mara moja, sio mara mbili.
Hawa niliwaambia tena, hata niliwaambia madiwani.
Watiania kupitia udiwani.
Nadhani watia nia wote. Lakini usilete watia nia wa vyama vingine. Mimi ni wa CCM. Niwaambia akitoka pembeni ni milioni 1.
Yeah.
Sawa. Mchango wako ndani ya Chama cha Mapinduzi ni vitu kama hivyo, na watu waelewe umuhimu wangu.
Na kumbe mimi ndiye diwani wa kwanza kufika hapa.
Yeah, ndo wa kwanza unajiamini sana wengine.
Hapana.
Hapana, watakuja. Ngoja nikwambie.
Watakuja bila shaka.
Sasa nawaona hapa.
Unajua ndio maana nasema, naomba nikwambie hivi.
Bila shaka watakuja.
Uelewa sasa. Huyu kijana ni sharp. Nisikia mwenyekiti anasema ameshafika pale.
Yeah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nikushukuru kwa niaba ya madiwani wenzangu na kukushukuru kwa niaba ya madiwani wenzangu wanaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unajua kupata airtime kwenye redio kubwa kama Kasibante ndani ya mkoa wetu ni fursa kubwa.
Yeah. Kwa sababu naona na Bukoba vijijini kweli wanakubali.
Sasa ndugu mwenyekiti, mimi ninaamini chama kinatambua mchango wako, lakini na sisi wagombea tunautambua mchango wako.
Ndio.
Hii ni kubwa, tunapata fursa ya kueleza sera za chama chetu. Kwa hiyo Dr. Samia na yeye tumuombe angalau jicho lake lifike kwako na yeye akupigie makofi kwa fursa hii iliyotupa kwenye mkoa wetu.
Si watu wanapenda. Si watu wanapenda.
Kwa hiyo tunakushukuru.
Wengine wanachukia.
Mwenyekiti sasa akichukia huyu atakuwa na nongo zake nyingine.
Labda niseme, unajua wakati mwingine mimi wakati mzee Kagasheki mimi namshukuru sana na nampongeza kunipa na mimi nafasi hii kuishikia redio kama hii. Mimi nataka nikwambie, wakati mwingine watu hawapigi hesabu. Hapa tulivyokaa hapa tunazungumza, tuna wasikilizaji wengi. Yaani hapa tupo kwenye kikao, tuko kwenye mkutano, si ndio?
Tuna wasikilizaji wengi wanakusikiliza, Kagondo wanakusikiliza,
Yeah. Na Kagondo wanamsikiliza kweli.
Sikiliza sana.
na si ajabu utauliza Muleba wamekusikia kila pembe. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninasema hasa nimewapa kipaumbele 90% watu wa jimbo langu la Bukoba mjini, si ndio? Kwamba jamani, tutumie nafasi hii, tuitumie redio na wapenzi wetu, na ni vizuri sana. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha siasa pamoja na mengine matukio, na nimeomba Kasibante kupitia redio yetu hii, sasa hivi tuko kwenye vipindi vya kisiasa.
Ya siasa na tunakwenda
Kwa hiyo asubuhi watu wanasikiliza, wanaosikia matokeo, kumetokea nini, kumetokea nini, wanataka kujua nchi yao inakwendaje. Kwa hiyo mimi niseme diwani kutotumia akili ya kuwahi kuja hapa, wanakuwa ni kama fursa unakuwa umeipoteza. Mimi nipo kila siku, mnaniona, simu zangu zipo, Richard yupo, mnakaa mnafanya organize, mnakuja tunaongea bana hivi na hivi, tunakipigania Chama cha Mapinduzi.
Na Acton amepata bahati, ameambatana na mwenyekiti. Yaani hapa ni kama mko kwenye mkutano wa
Yaani hii ni
Yani basi
hadhara.
neema. Hii ni neema.
yani mimi hata mbunge nishamwambia, si ndio?
Naam, naam. Na jana tulikuwa naye hapa.
Mgombea wetu mbunge nishamwambia this is open, sawa, kwamba redio hii watu unajua uzuri leo Acton nao nimekosea na mimi
Yeah.
Uko sahihi mwenyekiti, uko sahihi.
Acton. Acton.
Acton.
basi mimi linaingia kichwani. Kwa niseme Acton, nafasi hii itumie, sawa, tumia redio hii hapa. Wewe kule ungeenda kuandaa nini na nini, leo wa nani watakusikia na kwa sababu kuna kitu kimoja sisi kipindi kilichopita hata mbunge aliyemaliza muda wake, yeye anasema msemeli aliyestaafu, aliyemaliza muda wake, redio ndio imemjenga yeye.
Wana Kagondo wako wanasikiliza. Yeah.
Nadhani mtakumbuka
Yeah,
Ndio.
kila siku asubuhi alikuwa anaamkia hapa
tulikuwa kila siku asubuhi.
Nusu saa nzima.
sana, nusu saa nzima nini nzima hii.
Kwa napiga nusu saa nzima.
Yeah, ratiba yake ilikuwa ni nusu saa. Yeah.
Kama leo ningekuwa nampigia calculation ya hela, sababu lazima ulipe umeme, nyie ambao mko hapa
Nusu saa
Nusu saa nzima.
nusu saa nzima ukiipiga calculation hapo 700,000
Ukipigia calculation ya
Sasa wewe ni hatari.
kwa miezi miwili.
Ni hatari, lakini of course Mungu ndiye anajua. Kwa sababu nataka nikwambie mpaka sasa hivi tunavyozungumza tulimfanya akafahamika na watu wakamfahamu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na ndicho tunachokitafuta, kwa sababu na yeye wakati anaingia hakuna mtu alikuwa anajua, lakini redio Kasibante ikamfanya imekuwa sehemu ya kumfahamu.
Tumekuwa sehemu.
Kwa hiyo mimi nawaambia na naendelea kusema madiwani wenzangu, wengine hawana shida sana kwa sababu wamekuwa humo wachezaji wa muda mrefu sana, lakini ni vizuri
Ndio, ndio. Tunao madiwani wawili wapya.
Wawili ambao ni wapya
Wapya ndio.
Acton,
Niko mimi na
pamoja na Miembeni.
yeah, na Dickson wa
Dickson.
Dickson
na Dickson
Miembeni. Na yeye nadhani
Miembeni.
watumie nafasi hiyo ndani ya redio kuwatambulisha na watu kuwafahamu.
tutamtafuta ili tuje. Ndio.
Mimi nadhani watu wengine alivyoingia, wengine walikuwa wanasema nani ule engineer
Yeah, Mtasingwa.
hafahamiki. Sasa hivi engineer tunapozungumza.